Miongoni mwa swali ambalo wanajiuliza wadau wengi wa muziki nchini Tanzania, je, kijana Founder TZ ataweza kuperform katika mkoa gani? Ikumbukwe tu ya kwamba Babu Tale aliweza kusema ya kwamba anatamani sana Founder TZ aweze kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival. Watu wamekuwa wakijiuliza Founder TZ mbona hayupo katika listi za wasanii ambao wana perform Wasafi Festival katika mikoa tofauti tofauti. Sasa nimeweza kupata taarifa za ndani kabisa zinasemaje? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tunafahamu ya kwamba kijana Founder TZ ni kijana ambaye ametokea katika kambi ya wakimbizi pale Nyarugusu mkoani Kigoma. Hivyo moja kwa moja kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuzipata, Wasafi Festival itakapoweza kufika Kigoma, basi Founder TZ ndiye atakuwa surprise kubwa kweli kweli pale mkoani Kigoma. Ndio maana mpaka sasa hajaweza kuonekana katika jukwaa lolote la Wasafi Festival, na yupo akiendelea kufanya shughuli zake mbalimbali za muziki jijini Dar es Salaam. Hivyo Diamond Platnumz amepanga kumheshimisha kweli kweli kijana huyu Founder TZ, miongoni mwa kipaji bora cha muziki wa kizazi kipya. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni sahihi Founder TZ kutoperform katika mikoa mingine aje perform Kigoma ama la? Andika hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.